Kumechafukwa mjini, kumenoga.
Kabisa. Mjini kumenoga kabisa.
Turudishieni mtu wetu.
Tuna
Kampeni hiyo ya kumrudisha Juma Jux.
kampeni ya Free Jux
Mambo vipi mtazamaji, asalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana na hii ni The Gossip Table, sehemu sahihi ambako unapata stori za umbea, na hii ni meza ya wachambuzi wa umbea, na tuko hapa, tuna mengi sana ya kujuza kwa sababu kule mjini kumechafukwa, mtandaoni hakushikiki.
kabisa.
Mimi hapa ni Sami Baby, nakuwa na udugu wangu
Mimi nafahamu kama Deo Mpemba Sute Zahabu, kipenda kisiki cha mkoloni, MC mwenyewe Bwana Mapambo.
MC mwenyewe Bwana Mapambo. Uko poa? Umepiga nyeusi nyeusi leo.
Niko poa leo, ni black black tu, amna msiba.
Una msiba? Hiyo original.
Hii original hii zawadi
Sasa bwana, jambo ambalo linaendelea kutrend huko mtandaoni kuhusiana na hali ya Juma Jux.
Kabisa tumeiona.
Tunamfahamu Jux, Baba Rakim, si ndio? Mume wa Priscilla. Mwonekano wa Jux umezua taharuki na majadiliano mazito. Yaani umeibua mijadala mizito sana kule mtandaoni. Vile ambavyo anaonekana sivyo alivyokuwa zamani. Mpaka watu wakaanza kuzua maneno, wasema eti wa Nigeria umemfanya nini Jux jamani?
Ama wengine wakapiga na mahesabu na lile gonjwa letu la hapa lile kubwa kubwa.
Vipi tena hilo? Ila Deo.
Wewe hujaona jinsi alivyo
Nimeona, lakini wengine wakazungumza na kusema kwamba huenda kuna kitu ambacho Jux anakipitia cha ndani kwa ndani, ndio maana kimezua huo mabadiliko kwenye mwili wake na kuonekana kwamba yuko tofauti. Mimi niliweza kuzoom ile video ambayo niliiona, ile video ambayo amevaa nguo zile nyekundu za Nigeria ile, kweli niliona kuna tofauti. Jux ambaye tulikuwa tumeshamzoea yule, yes, amepungua, labda anaumwa.
mbavu mbavu hivi, mtu wa gym.
Lakini sasa ile story kwamba huenda Priscilla anahusika na mabadiliko ya Jux ama familia ya Priscilla, kwamba eti wanamnyonya, inavyosemekana kwamba Jux ile familia anaihudumia sana, yaani ni watu ambao wanapenda chenjeu.
Sasa kama familia inapenda chenjelu, maana ile familia tuliambiwa kwamba ni tajiri.
Hela waga hazitoshi Deo. Inaweza kuwa kama hela zingekuwa zinatosha, sio unaelewa vizuri, hata kina Bakhresa, kina Mo, kina GSM wasingekuwa wanazindua miradi mipya kila siku.
Lakini hapana, pale wanamnyonya, ananyonywa Jux kuhusu njuruku hizi, njuruku hizi.
Ananywa nini sasa? Kweli?
Kwa asilimia kubwa tukiangalia pale bwana, tunajua kabisa familia ile, baba mama wa Priscilla, hela zipo, hata Priscilla wenyewe hela anayo. Sasa kwa nini tunaona Jux hali inakuwa ina change?
Alafu mbaya zaidi, waje wameenda mbali zaidi na kulinganisha, wakasema hebu angalia Vanessa. Vanessa tangu amekuwa na Rotimi, unajua ndo amenenepa, ndo tumemwona Vanessa mnene.
Amenenepa,
Na Vanessa anaonekana kuwa na furaha.
ana furaha, anafurahia ndoa yake.
Yes, watu wakarudi na kusema kwani Vanessa ali kuna kijilaana alikiacha kwa Jux.
Maana tuelewi tukimwangalia Jux jinsi alivyo.
Unajua napo mahusiano nayo pia mtu akikutolea laana kwenye mahusiano nayo yanaenda, unajua inatembea.
Inaenda, unaweza mtu akakutolea laana, ndugu yangu, we kila ukioo unaachika.
Na ndio maana halisi ya kutokumove on. Mtu unaweza usimove. Yaani una force, unasema yeah, this time mimi sasa niko very happy na mahusiano yangu. Nime move on. Lakini mbele ya safari mambo yakabadilika. Ndicho kitu ambacho watu wanakiongezea ama wanakijumuisha kwenye muonekano wa Jux. Wanasema huenda labda sababu pia haja move on vizuri kwa Vanessa, ama kuna kitu anakipitia ndani kwa ndani, lakini mitandaoni anaforce kuonekana kuwa yuko sawa ama yuko na furaha. Lakini pia lifestyle ambayo anaishi Priscilla na mama yake, wanasema pia ni sababu ya Jux pia kupitia msongo wa mawazo, wamemwongezea majukumu mengine makubwa. Kwa hivyo wengine wanasema pia huenda ndoa ya Priscilla na Jux ni ndoa fulani hivi ya, wanasemaga nini, ndoa ya kimkakati.
Sasa kama ni ndoa ya kimkakati, tukirudi nyuma kidogo kwenye kabla ya ndoa, tuliona shengesha zilikuwa nyingi za sherehe.
Sherehe nyingi sana.
Huenda mawazo anayopitia sasa hivi Jux ni kutokana na zile sherehe. Usikute alikopa hela akafanya shughuli
Watu wamelinganisha eti Cristiano Ronaldo kafanya sherehe moja tu, lakini kutana na sherehe za Juma Jux 7, 6.
saba. Huwezi jua nyuma ya kapeti kwamba anapitia nini. Unaweza kawa anapitia sasa hivi madeni anao mengi, na asilimia kubwa tumeona Jux alikaa kwanza kimya. Sasa hii ya juzi hii ndio imeibua maneno maneno.
Imeibua maneno.
Na tumeona kweli Jux amepungua.
Amepungua.
Utaweza kusema kama kijana yuko form 4.
Au labda ameambiwa na Priscilla afanye diet.
Diet angekuwa anafanya kipindi kile yuko gym.
Labda Priscilla sasa hivi hakutaka muonekano wa Jux vile amekuwa ninili sana, mbaba sana.
Sasa angempunguza kidogo, sasa kapungua kabisa yani.
Kwani Jux anapitia nini jamani? Hivi wenyewe mimi najiuliza, unajua. Najiuliza sana.
Tujiulize.
Lakini kama swala la hela, yule si ni msanii, wasanii si kazi zao zinalipwa mitandaoni zile.
Na acha mbali ya usanii kuimba, Jux ana biashara zake.
Afu ana biashara zake.
Zinamuingizia kipato.
Ndiyo. Sasa shida itakuwa ni gani? Na nyie waje mbona mnazua mambo jamani? Mbona mnaunganisha matukio? Alafu kwenye hili hebu mwache Vanessa apumue. Unajua kwenye hili hata wasimuingize Mrs. Rotimi. Japo Vanessa naye ana furaha.
Ana furaha.
Vanessa ametoka shavu.
Anatoka shavu kwanza, amenenepa. Sio yule modo utaosema yule wa zamani.
Unajua hakuna kitu kibaya nazungumzaga kama umetoka kwenye mahusiano, unaona uhusiano na mwenzako lina glow tu. Yaani mwenzako ni ana furaha, yani muda wote, alafu na kwako linayumba. Sababu pia sema kidogo unakonda ndani kwa ndani.
Lazima uingie.
Ndio inamtokea Juma Jux. Sio tu na ukweli, labda akashindwa kumove on kwa Vanessa. Haya sio ya kucheka.
Sasa hata kama haja move on kwa Vanessa, lakini mradi yupo kwa Priscilla na kamjalia, kamletea mtoto, ujue baraka.
Sawa, mtoto anaweza akaja, lakini sasa nategemea tena. Mimi nahisi baada ya mtoto kuongezeka, si majukumu yameongezeka. Maana kipindi mtoto hayupo Juma alikuwa na mwili wake mzuri. Au baada ya kuongezeka Rakim basi majukumu nayo yameongezeka. Labda anatakiwa kila mwisho wa mwezi aingize pesa kwenye akaunti ya Rakim.
Ndo hapo inaweza ikawa kila wiki inabidi hela iingie.
Hii ndio ya kimkakati.
Ndoa kimkakati.
Kuna jambo.
Wacha tulione hilo jambo.
Wacha tulione. Lakini maneno yasiwe mengi sana kumuhusu Vanessa. Yaani kwenye jambo la Juma Jux kuwa na muonekano tofauti, Vanessa atolewe kwa sababu hatuwezi jua anachokipitia Jux kwa hivi sasa. Aidha ni maradhi ama ni stress ama ni kitu gani. Hatuwezi jua pia kama kwenye muonekano wake kubadilika, mabadiliko yake kwamba Priscilla na familia yake inachangia, kwamba Priscilla ndio sababu, hatuwezi jua pia. Hili jambo tuachie wao. Lakini sisi tunavyoona vitu vinaendelea kule mtandaoni kama The Gossip Table, lazima tuzungumze, lazima jambo tulilete kwako wewe shabiki ambaye pia unafuatilia kazi za wasanii, unafuatilia maisha ya wasanii.
Kabisa na
Muonekano wa Jux kwa upande wako unauonaje? Je, sababu kweli ni Priscilla ama sababu ni Vanessa? Unaweza kaacha maoni yako hapo, si ndio?
kabisa. Na tukiangalia kidogo bwana, nimeona wa Nigeria wako Bennett na Priscilla,
Lakini pia kuna Wanigeria wengine nasikia walikuja wakazungumza. Walikuja wakazungumza.
lakini na Watanzania nao wameshaanza challenge yao.
Alafu pia ni kuna swali nitaka kusahau Deo. Kuna swali nilifuatilia mtandaoni nikasikia kuna dada amezungumza swali, sina uhakika lakini mimi nimesikia, sina uhakika.
Umesikia?
Wanasema kwamba eti inatakiwa ipimwe DNA, kwamba yule mtoto huenda sio wa Jux. Sijui ni kweli?
Unataka kusema kwamba
Inavyosemekana, sio mimi sasa, maana amchelewe kunishambulia. Comment zenu naziona juu yangu.
ehe.
Sio mimi. Mimi pia nimekutana na hicho kitu. Ni maana namuuliza Deo Mpemba.